Ni kabla ya kufika Kigoma nilifikiri labda kuna shida ya chakula. Hisia yangu nikafikiri ni mgebuka labda na dagaa na nini. Lakini waandishi wa habari ukifika, nilikuwa nakwenda Kasulu, Kibondo. Saa hizi magari yamejaa sana kutoka Burundi, kutoka DRC, kutoka Zambia, wanakuja kununua chakula kutoka kwetu. Kwa hiyo kwa upande wa uzalishaji wa chakula biashara, kwa kweli kwa upande wa mkoa wetu wa Kigoma ardhi inakubali vyakula vya aina vyote. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kueleza kwamba kwa kweli tukijipanga vizuri, haya mazao ambayo tunasema mazao biashara yanaweza kanufaisha kwa kiasi kikubwa wananchi wetu wa Kigoma. Ongezeko katika uzalishaji wa mazao ya kibiashara kutoka tani 4.2 mwaka 2020 hadi kufikia tani 14.2 kwa mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 9. Ongezeko katika uzalishaji wa zao la chikichi kutoka tani 25,000 kwa mwaka 2020 hadi kufikia tani 35,000 kwa mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 40. Kuongeza uzalishaji wa mbegu bora za chikichi aina ya Tenara kutoka idadi ya mbegu milioni 1.6 kwa mwaka 2020 hadi milioni 2.9 kwa mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 85.4. Kufanyika kwa manunuzi ya vitendea kazi wezeshi ambapo katika kipindi cha miaka minne jumla ya pikipiki 153, vipima udongo 5 na magari mawili vimenunuliwa. Ndugu waandishi wa habari, swala la vipima udongo ni la msingi sana, kwa sababu unakuta udongo uko acidic, uko alkaline, na kuna udongo ambao una support aina fulani ya mazao. Sasa watu wetu wasipokuwa na hivi vipimo, yeye anaweza kupanda mahindi, kumbe ni udongo ambao hauwezi kusupport mahindi. Kwa hiyo naamini vipimo hivi vinasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kufanya analysis na kujua aina ya udongo na unaweza kupanda mazao aina gani. Ndugu zangu, mkoa umefanikiwa kupata maafisa ugani 7 kupitia programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, Building Better Tomorrow. Kwa hiyo tulipata vijana 7 ambao wanasaidia kwenye swala kubwa kama extension officers. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa kilimo naomba niishie hapo. Lakini mkiniruhusu niendelee naweza nikaendelea mwisho mkachukia. Naomba niishie hapo, manake ni mengi mno. Manake wakati wananiandalia hii nikawa nasema sasa haya jamani, nikisoma waandishi wa habari bahati nzuri na wafahamu. Wengine wataanza sasa kusinzia alafu watanisikiliza. Au mnataka niendelee kueleza? Si anatosha jamani kwa mkoa Kigoma. Kwa hiyo mnaporipoti semeni kwa kweli Kigoma kumekucha, kilimo kinafanyika kwa kiasi kikubwa sana na kitasaidia kuleta maendeleo kwa wana Kigoma na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, kwa upande wa mifugo, serikali kwa kutambua umuhimu wa sekta ndogo ya mifugo katika kuimarisha maendeleo ya kiuchumi kwa wakazi wa mkoa wa Kigoma kupitia mauzo mkoa wa Kigoma, mafanikio yaliyopatikana katika sekta hiyo katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025 ni pamoja na kusambaza dawa za ruzuku za kuogea mifugo lita 1673, ujenzi wa ukarabati wa majosho 16 yenye thamani ya shilingi milioni 442.5, kuimarisha huduma za ugani kwa kugawa pikipiki 51 kwa ajili ya maafisa mifugo, kuongeza idadi ya maafisa ugani mifugo kutoka 72 mwaka 2020 hadi 92 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 27.7. Kuongezeka kwa uzalishaji wa maziwa kutoka lita 258,040 mwaka 2020 hadi kufikia 289,032 mwaka 2025, sawa na ongezeko la asilimia 12. Kutenga hekta 52,245.2 kwa ajili ya maeneo ya malisho. Jumla ya chanjo dozi milioni 2.1 zimetolewa zikiwa na ruzuku katika kipindi cha miaka 4. Ndugu waandishi wa habari, kwenye sekta ya uvuvi, ili kuongeza ajira na pato la serikali na kuongeza ajira na pato la nchi, serikali imeendelea kuendesha utaratibu na usimamizi wa mazao ya uvuvi kwa kuboresha miundombinu na kuimarisha mifumo ya masoko ya mazao ya uvuvi. Katika kufanikisha hilo, serikali ya awamu ya sita kwa kipindi cha miaka 4 imepata mafanikio yafuatayo: Uwezeshaji wa wavuvi na wachakataji kupitia mpango wa uwezeshaji wa kiuchumi. Serikali ilitoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7 kwa wavuvi na wachakataji.
Ambayo imewezesha kupatikana kwa boti 6 za kisasa kwa wavuvi na wachakataji wa mazao ya uvuvi ambao umechangia kuongeza thamani ya bidhaa za uvuvi na kukuza biashara ya bidhaa za uvuvi. Kuwezesha ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba ambapo jumla ya vizimba 26 vimeanzishwa. Kuwezesha upatikanaji wa vifaranga vya samaki na chakula kwa ajili ya kulisha vifaranga vya samaki. Kuwezesha wavuvi kupata mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 300 kupitia benki ya NMB. Uboreshaji wa miundombinu ya uvuvi, serikali kwa kipindi cha miaka hiyo imetoa kiasi cha jumla ya shilingi milioni 700 ambacho kimewezesha ujenzi wa miaro ya Katonga katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji na Buhigu katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Aidha, kwa kipindi cha miaka 4 serikali imewezesha kufanyika kwa mafunzo kwa Fisheries Game Scout 51 ambayo yaligharimu jumla ya shilingi milioni 285.6. Katika kipindi cha awamu ya sita serikali imetoa ruzuku yenye thamani ya milioni 221.0 iliyowezesha kupatikana kwa vifaa vya kutunzia kuhifadhi samaki dagaa wa beach cold boxes 350. Ndugu waandishi wa habari, tuna mengi sana kuhusu uvuvi. Naomba kwa ridhaa yenu niishie hapo, niingie upande wa maliasili na utalii.